A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'a fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabb shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu wapenzi wasikilizaji, mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, peace be upon you. First of all, leo kuna darsa isiyokuwa rasmi nataka zungumzia. Kuna darsa isiyokuwa rasmi nataka zungumzia darsa hii. Mbele yangu na al-akh Sheikh Haidar almaarufu Hasara. Sheikh Haidar bana amenifurahisha kidogo, kuna jambo kaniambia. Sasa alivyonieleza nikamwambia unaweza ukaelezea jamii ili kuwaraghibisha, kuwahamasisha katika hilo unalonielezea. Kuna matatizo haya quwwatu rijal au urujula au dhu'uful jinsia, matatizo ya ndani ya nyumba. Haya matatizo ya ndani ya nyumba ya kina baba tuliyatengenezea dawa zake, lakini sasa kwa sababu dawa hizi ni mfumo wa chakula, haimaanishi kila anayetumia ni mgonjwa. Hizi pia unazitumia kama kinga au kuwa imara zaidi, na kinga ni bora kuliko tiba. Alwikaya khairum min al-ilaj, kinga ni bora kuliko tiba. Sasa tumesema mengi juu ya mambo hayo. Kuna dawa inaitwa dhu'uful jinsia ala rasihim. Imamu wa dawa za kina baba anaitwa dhu'uful jinsia. Ni dawa sometime inachanganywa vitu 10 kwa uasilia wake, lakini baadaye ikaongezewa vitu vitatu kwa 13. Lakini pia kukaa kuna dawa nyingine inaitwa Inzali. Hii dhu'uful ni kwa sababu ya kuongeza nguvu kwa wababa wetu hawa. Na bahati nzuri kuna nyingine inaitwa Maulida, utanipa ustadh, Maulidatun. Hii ndio inaitwa dhu'uful jinsia. Ni dawa ambayo tunavyoamini sisi na kombaini mambo mengi sana. Lakini Sawa bin Sawia ikaja na dawa nyingine inaitwa Inzali kwa sababu ya kuwachelewesha kina baba safari zao. Lakini hapo kati kukaja dawa nyingine tena kwa ajili ya hormones upande wa baba na mama inaitwa Maulidatun. Ina mfumo wa kopo kama hii ya raundi, naona itakuja Maulidatun. Patie Maulida. Taib, atakuwa naye yule kijana. Kwa hiyo Sawa bin Sawia, kutokamana na hali hiyo, ikaja dawa nyingine hapo kati inaitwa Nuzuli ya muda. Hii nuzulu ikawa ina sifa kidogo kuweka sawa maumbile yao, lakini na kukawiza. Ila hii nayo ikaja dawa ambayo imechanganywa vitu vingi kiasi ambacho ikisimuliwa inasisimua wawili, na hii inatakwa sana kwa sababu ni ilianza kwa jina la Atwala, baadaye ikabadilishwa ikaitwa Tawil. Ni kweli Watu wengi wameshukuru, wale wenye maungo yaliyosinyaa sinyaa, imewasaidia kwa kiasi kikubwa, ngiri zimewamaliza, maumbile yamerudi ndani, yametoka nje, wamekuwa wanaume ridhishi mbele za wake zao. Hata nami nilifurahi kupata hii formula hii, masha Allah. Lakini kuna dawa nyingine nilitengeza, nilitolea mazungumzo yake mara moja tu. Hii dawa inaitwa Mathna wa Thulatha wa Rubaa. Katika Suratul Nisa kuna aya inasema, fa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa wa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Hiyo mathna wa thulatha wa rubaa ni kwamba ni ruhusa ambayo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal ameturuhusu tuoe wanawake zaidi ya mmoja, wawili, watatu mpaka wanne. Lakini sifa ya kuoa iwemo na sihatul jasad. Ibn Taymiyyah rahimahullah ametoa sharti tatu za mtu kukithirisha mke. Anasema istitaa, uwezo. Lakini jambo la pili akasema al-adala, uadilifu. Lakini jambo la tatu sihatul jasadi, nguvu za kina baba ziwe imara sana, ndio utakuwa na ijaza na ruhusa ya kuongeza bibie. Sasa hapa kwenye mathna wa thulatha wa rubaa niliona niweke taaliki jina lake hapa, headline, niweke kichwa cha habari hapa kwenye dawa kwamba dawa nzuri mno ya kuongeza nguvu za kiume kiasi ambacho mtu mwenye mathna wa thulatha wa rubaa, basi hapa ndo kwenyewe. Je, wewe mwenye wahida itakuwaje? Bila shaka itakuwa habari yake nzito. Dawa hii imeandikwa sio hurefusha, kutengenepesha maumbile, kuzalisha homoni kwa wingi, huimarisha misuli, huhamasisha kurudia tendo, hutibu ugumba. Huyu ustadh, Mwenyezi Mungu ambariki sana, ambaye baada ya kuniona mimi muda mrefu sasa nimeingia kwenye mizizi ya asili, siku miongoni mwa siku alinitembelea, na mimi namjua ni ustadhi ambaye ana dawa nzuri za madonda ya tumbo, ana dawa nzuri za moyo, yani ni mtu ambaye mashallah ni teacher, anasomesha sekondari, lakini pia amespecialize na mambo haya ya mimea. Nilihitaji kuvuna kutoka kwake na baadhi ya vitu aliniongezea, namshukuru sana, Mwenyezi Mungu amjalie kula la kheri. Siku miongoni mwa siku nikamwambia shekhe, dawa ni nyingi hizo za vidonda vya tumbo, formula yako naomba unipe, lakini na mimi pia ninazo nzuri. Kwa hiyo kila nyingi alizokuwa nazo nikamwambia, lakini kuna dawa nyingine ninayo, lakini kama nitapata ya sawasawa unipe. Ni dawa ipi? Nikamwambia hii gonjwa la dunia, si Tanzania mpaka nje ya Tanzania, nataka unipe dawa ya hawa wazee kina baba ya ndani. Basi walillahi alhamdu, akanitajia dawa ambayo inachanganywa na mti unaitwa mkunju, mjafari, mkunde, msigi na fomula zake, na shairi kilo kadhaa na mafuta ya zaituni. Kwa kweli vitu hivi alivyonitajia nilifurahi, kwa sababu baadhi ya mimea naijua kama mkunde kunde, kusafisha urinary system, uchafu wa mkojo inasaidia sana, na mkunde kunde ni tiba ya mambo mengi. Akaniambia tuweke shairi ndani, tuweke mkunju ndani, tuweke mjafari ndani, tuweke msigi ndani, tuweke zaituni ndani, lakini na upikaji wake. Nikamwambia kweli hii ustadhi, ambia utaniambia. Kwa kweli sikukataa kuchukua, lakini sikuwa na power sana, maana zile formula zangu niliona madhubuti. Nikaitengeneza.
Lakini ni kawaida yangu kabla sijawaeleza watu kitu, mimi mwenyewe lazima nitumie na nifanyie majaribio ya kutosheleza, nikawapa watu. Sasa kuna baadhi ya watu wakifanikiwa kitu hasemi, so maradhi yenyewe ni kama ya aibu. Kwa hiyo kimya kimya, unaona hakutafuti, sema je, huyu ashaka sawa. Lakini hapo kati hapo kuna jambo lilitokea, mtu wa karibu kabisa, nikampatia dawa, lakini nikaona watu wanakuja kasi, bwana naomba ile mathna wa thulatha wa arbaa. Sasa hii mathna wa thulatha wa arbaa kuna nini ndani yake? Mimi kila mtu akija pale namwekea dhofu, namwekea inzali, kaambia bwana hebu anza na hii. Wanachukua, wananipa majibu mazuri. Binafsi imani yangu hii nimeipenda sana, kwa sababu hata mimi najaribu kuitumia kwa sababu inatibu vitu vingi, gesi nini, na watu wengi wakija na mshipa umeondoka. Na sasa alhamdulillah. Sasa Sheikh Haidar, kuna dawa siku moja pengine tumbo linamuuma uma, labda tumbo la kiutu uzima, nikampa zile ninazoziamini mimi, akasema alhamdulillah, mwingi wa kushukuru, alhamdulillah yale mambo. Na baadaye akanaambia tena ile habari unaweza ukaniongeza tena, maana Sheikh Haidar ni mazubuti naye mashallah, na mke zaidi ya mmoja. Lakini siku hiyo bwana akaja tena akaniambia unipe sasa, nikasema wacha nimpe ile isotoka ile, umeona. Na hizi zilikuwa zimekata maana za toka toka, hebu ngoja nimpe ile Sheikh. Naona sijamuuliza, alinipigia mwenyewe simu, nafikiri alinipigia simu. Nikasema huyu mbona ni surprise. Akaisifia. Sasa utasifiaje kuliko kile kitu ambacho mimi nakikubali? Sasa siku akaja hapa nikamweka kitako, niambia mimi nakwambia jambo lakini uniambie ukweli. Hajajua ni jambo gani. Niambia naomba uniambie ukweli tu Sheikh, maanake unanichanganya sasa. Hebu niambie kitu kilichotangulia na hichi, hebu nipe maelezo. Hayo maelezo alionipa kwa kweli alinisisimua. Sasa nikasema hem, njoo uambie hapa kwenye online ya Saimu Gwao na Osman Michael na Babdeo nini kuhusiana na hii mathna hii, kwa sababu yeye ndo alitumia, na akishasema hivi na mimi itabidi nikaionje tena kwa mara ya pili. Karibu Sheikh Haidar.
Shukran.
Haya wallahi si ya kupangwa, isipokuwa mimi unajua kila biashara ina promotion zake, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama miongoni mwa watu ambao wamesema watakuwa na adhabu kali ni yule mtu ambaye pengine ataapia Mungu kwa bidhaa ya uongo.
Sio kwa hiyo.
Kwa hiyo hapa ni ukweli na wala hata sikumpanga.
Bila shaka.
Leo naingia kwenye studio nampigia simu, ambia shekhe, tunataka tufanye jambo. Yale maneno ya kututhibitishia waweza ukaja leo, kwa sababu alisema mwenyewe Sheikh Haidar, na pengine na wengine wameona hivyo, ili watu tupate faida mbili. Kama imekuwa inapawa hivyo iwasaidie, lakini na mimi pia nipate kuuzauza, nipate na mimi riziki, yote ni faida tupu. Mwenyezi Mungu atusaidie inshallah.
Amin. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji popote pale mlipo, kama ilivyotanguliwa kuzungumzwa na ndugu yangu kijana wangu Sheikh Othman Michael, mimi ni Haidar.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kwa kweli kabla sijasema chochote niseme kitu kimoja kwamba kuna taasisi mojawapo ambayo Mwenyezi Mungu ilikuwa ya mwanzo kuiunda mara baada ya kumkamilisha kiumbe hususani mwanadamu. Taasisi hii kila mmoja wetu ni mfanyakazi wake na kila mmoja kapita mahali hapo. Taasisi yenyewe si nyingine, ile taasisi inaitwa ndoa. Ni taasisi muhimu kweli kweli. Hakuna hata mtu mmoja anaweza akadai kwamba yeye hahusiki na taasisi hiyo. Iwe kasoma sana, iwe kasoma kidogo, iwe hakusoma kabisa, lakini taasisi hiyo lazima imuhusu. Ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala analisema hili katika suratu Nisa.
Kwamba yeye ndio aliyomuumba mwanadamu. Lakini si hivyo tu, kisha akatengeneza hiyo taasisi ya ndoa kupitia hao watu wawili, Nabii Adam na mama yetu Hawa, jambo ambalo imekuwa ndio kielelezo na ufanisi wa watu kuenea katika huu ulimwengu. Lakini ufanikishaji wa hilo, kama ilivyozungumzwa kwamba Allah ameweka njia maalum itumike ili uzazi upatikane, na hakuna njia nyingine muhimu isipokuwa njia ya ndoa. Na njia ya ndoa haishii tu kwenye maneno kwamba ya mashala shababi, kwamba sijui wenyewe mlikuwa na nguvu vijana, makundi ya vijana, madamu mkishafikia uwezo wa kuoa weni, basi ikaishia maneno hayo tu na mpunga mwingi unaoliwa wakati wa tukio hilo. Lakini pia baadhi ya maeneo mengine kupigwa mabenibati na kupeana zawadi ya makabati na mengine yakaishia hapo. La, bali ukamilifu wa hilo unaenda kupatikana huko nyumbani ambako tunawapeleka maharusi au tuliowatunza. Lakini kwa bahati mbaya sana, wakati mwingine ni miezi mitatu tu ya ndoa inavunjika, na wakati mwingine kabla ya hapo. Lakini ukija kuchunguza na kufuatilia matokeo ya ufupi wa ndoa hiyo iliyofungwa kwa shangwe, visijo na vigelegele, unaambiwa kwamba kuna maneno yanasemwa siku hizi, unaambiwa yule mwanaume suruali. Kumbe pia suruali haikamilishi wanaume wa mtu. Ukamilifu wa mwanamume wa mtu ni vile anavyokizi matakwa ya ndoa, hususan kwenda kuifanya ile kazi yenyewe iliyokufanya wewe uoe. Sio umeoa afu mwenyewe unalala msikitini. Hapana. Au kuweka mkono tu kama vile unachanga karata. Hey, ingelikuwa zamani wewe. Si hivyo. Kinachotakikana ni wewe kuifanya kazi uliotumwa. Si masuala kutuambia kwamba ingelikuwa zamani kipindi hicho nafanya kazi bandarini, unapiga piga tu mkono kwenye tuta kama unapika unachanga karata. La. Hapana. Fanya kazi mwanaume uliotumwa kufanya. Na kazi hii huwezi kuifanya kama huna nguvu za kutosha. Sasa nguvu wakati mwingine zinasababishwa na matatizo mengi, kupungua kwake. Wakati mwingine sawa umri, hilo ni jambo la kimaumbile. Lakini shekhe, una miaka 40, miaka 25. Umebandika kitu mtu akikoa tu, umechomoka, bado una tatizo we baba. Haya, mara moja tu mshindo mmoja hata kuinuka tena hunyanyuki. Nguvu zimekupotea na kuna hatari hata habari zingine ukafanyia ukamalizia kitandani. Hilo tatizo kabisa, ni tatizo kubwa. Sasa ndugu yangu, jishughulikie. Unaweza kuja kumpoteza unayempenda kwa sababu moja tu ya wewe kutokumkizia haja yake. Bila shaka, kwa sababu kwako baadhi ya watu mpo hamwezi kuwafikisha watu vileleni, na kufika kwenye kilele ni alama ya kuonekana umefika Kilimanjaro. Vila hivyo bwana, hapana. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi mwenyewe ndio niliopiga simu kwa ndugu yangu Bwana Othman. Bwana we, swali namuuliza kama atakuwa kasahau, nakumbuka nikamwambia hivi, kwani dawa hii kuitangaza mara ya mwisho ilikuwa lini? Ndio ni swali nilomuuliza. Kwa nini? Nilijihisi kama vile kuna watu wanadhulumika kwa kukosa dawa hii. Nilijihisi kama watu pengine tunaweza tukawasababishia matatizo na sisi tukawa sehemu ya uharibifu wao utakaotokea kama hatukusema. Kiukweli kabisa, mojawapo kati ya dawa inayoweza kuwa ni suluhisho kwa matatizo haya tuliyoyasema na mengine unayoyajua wewe ambayo tukuyasema hapa ni mathna. Bila shaka kabisa, mimi nakwambia maneno haya kwa sababu nimeitumia mimi mwenyewe, naitumia mimi mwenyewe na nahakikisha nitaendelea kuitumia, na itatumika nguvu nyingi sana kunishawishi kunitoa kwenye dawa hii. Nadhani itabidi itumike muda mwingi na njia nyingi sana, kwa sababu ni dawa ambayo nimeithibitisha mimi kwa vitendo, kwa sababu mimi mwenyewe ninaokueleza hapa, mimi wake zangu ni watatu jumla, sio wawili, ni watatu.
Mashallah.
Na katika hao watatu nataka nikupe faida. Mmoja kanizidi yeye miaka 3. Huyu wa pili Kanizidi yeye, nimemzidi mimi miaka 9. Huyu wa mwisho kwa sasa nimemzidi mimi miaka 19. Lakini watu wote hawa wanachekelea kuwepo kwangu, si kwa sababu labda ya uzuri na ubora wa chakula wanachokula, kwa sababu chakula wenyewe wanapika wao, bali ile kazi inayotendwa kwa umakini, ufundi na nguvu zinazotosha ndiyo inasababisha kufikia mpaka leo wanachekelea kuwepo. Kwa hiyo ndugu yangu, nakwambia hivi, usiteseke. Ama leo ni mwisho wa kuteseka. Chukua dawa hii. Hakika nakwambia, na kama ikishindikana, tafadhali nitafute mahali nilipo unilaumu. Hakika nakwambia, isipokuwa kitu kimoja, tahadhari ninayotoa. Kuna wakati unaweza kulaumu kwamba perfume haina harufu nzuri, kumbe una mafua. Si unanielewa msikilizaji wangu? Inawezekana ikawa dawa hii haikukufaa, ukasema haifai dawa, kumbe wewe hukufaa kunywa hii dawa. Kwa nini? Yawezekana una tatizo zaidi ya hili tunalolisema. Inawezekana una matatizo ya figo. Inawezekana una matatizo ya pressure, kisukari. Hizi zote ni sababu wakati mwingine za kuzoofika nguvu zako. Kwa hiyo lazima tutibu matatizo hayo. Alafu tuone, je, tatizo lilobaki ni hilo la nguvu tu peke yake? Pengine una matatizo ya vidonda vya tumbo. Hii yote ni mojawapo ya sababu zinaweza kukufanya uwe umezoofika. Kwa hiyo hebu chunguza kwamba huna matatizo haya, alafu tumia hii dawa uone kama haikukupa matokeo. Itakupa matokeo. Tafadhali sana ndugu yangu. Kiukweli nasisitiza, narudia nasema, dawa hii ya Mathna ni dawa kwa ajili ya wanaume madhubuti. Ninaposema wanaume madhubuti ni wale ambao hawaogopi kukaa na mke zaidi ya mmoja. Hawa ndio nawazungumzia mimi. Kwa sababu wako watu mke wao anakaa na mmoja tu kama mama mzazi. Mama mzazi hajapatikana wa pili. Mwingine utamuita tu mama mkubwa, mama mdogo, si mama mlezi, utamuita hivyo. Lakini mama mzazi anakuwa mmoja. Wako baadhi ya watu, ingawa waandishi wangu hapa wote angalau wamekamilisha zaidi ya mmoja mmoja, alhamdulillah. Lakini kiukweli ndugu zangu, hii dawa inawafaa. Na kingine nikwambie kitu kimoja, faida ya dawa hii. Unaweza kunywa leo ikakutosheleza mpaka mwezi mzima, zaidi ya hapo usinywe tena. Kwa nini? Ina tabia kwamba wakati wowote unapokunywa kitu chochote cha uvuguvugu, labda chai au pengine kadiri unavyozidi kunywa maji, tunasema yani yenyewe inajiongeza ile nguvu yake, inajiongeza, unajihisi kuongezeka kile kitu. Maana moja kati ya matatizo ya nguvu hizi za jinsia zilivyo, wakati mwingine labda mtu mpaka ufike kabisa eneo la tukio ndio unasikia msisimko. Lakini sio dawa hii. Unapoitumia na ikaanza kufanya kazi mwilini mwako, hata ukisikia tu sauti be, ni issue tayari. Huu ndio ukweli kabisa kabisa.
Allah, Allah, Allah.
Ukiguswa tu na kanga hii, ina maana kwamba hata unapoenda kupanda daladala kwa mazingira yetu ya mji wa Dar es Salaam, wa kukamatana kamatana, ni vizuri umalizane nyumbani kabisa na nani. Unaweza kusababishiwa matatizo bure njiani. Kwa sababu mitutumko itakuwa mingi. Na mambo ya kushikilia bomba kutoka Ubungo mpaka Mbagala, shika bomba. Unaweza kushika bomba la juu na jingine likakusumbua. Kwa hiyo hebu tujaribu sana kutumia hii dawa, inshallah mtapata matokeo mazuri. Mimi nikomee hapa, lakini unapotumia dawa hii jitahidi sana kuwa unatumia sana vitu vya moto moto hivi. Yenyewe inasaidia sana kuisukuma hii dawa kufanya kazi kwa muda mrefu zaidi. Shukrani kwa haya, karibuni sana ili muweze kutumia dawa hii kwa umadhubuti na kwa ubora zaidi na kwa ukakamavu. Mathna nguvu mara moja.
Haya maelezo shekhe kwamba inachukua muda mrefu kinywa maji kama alivyoeleza. Alinieleza pia hayo maelezo juzi, na juzi nilikuwa sijamuelewa vizuri, lakini leo mashallah nimemuelewa, nimefurahi sana. Itabidi leo, kwa sababu mara nyingi mimi vile nilivyoandikwa au nilivyofunzwa, hichi cha tibu, hichi cha saidia, basi nafanya, manake Dawa tunazo nyingi, lakini sasa huwezi kuzitumia kwa sababu wewe si mgonjwa wa kila kitu. Utampa mtu mwenye madonda ya tumbo. Mimi miongoni mwa dawa ambazo nimetumia mimi mwenyewe kama ulcers zilinikamata, basi nikawa natumia, na sababu ni ule ubize nilokuwa nao na kuchelewa kula mara nyingine, basi natumia hizi dawa zinanisaidia. Lakini mambo haya mengine kwa sababu bado nimetoka utoto na sasa hivi ni kijana na ujana wenyewe bado haujafika mwisho, basi sina dharura ya kutumia. Lakini mara hii itabidi nirudie tena tafiti yake ya kujaribu kuitumia ili nitafute zawadi tu ya kwenda kumkirimu shekhe yule alonisomesha jambo hili, kwa sababu kurudisha shukurani ni kitu muhimu. Inna Allaha yaamurukum bil adli wal ihsan. Lazima mtu uwe na tabia ya kurudisha shukurani na uwe mtu wa ihsan, uwe mtu wa ihsan. Kwa hiyo siongezi zaidi, nataka tu Sheikh Haidar aseme hivi, na kwa upande wetu alhamdulillah heshima yake imezidi, kwa sababu na leo pia ametilia mkazo au nguvu katika senta yetu hii, Allah mbariki sana. Lakini pia sambamba na hilo ni kitu ameona akisemee. Kuna watu wengine kitu kikimfaa hata kama amepewa bure, hata hakisifu wala hakisemei. Utamkuta mtu kimya kimya tu. Siku nyingine utamsikia shekhe, ile dawa nitaipata tena. Umeona? Vipi, imekusaidia? Ambia bado tunaendelea kuitumia, tupo kwa subira. Kumbe ishamsaidia, hasemi. Kwa sababu baadhi ya mgonjwa tabia yake anaona akikuambia wewe daktari wake ukweli, bwana imenisaidia sana, anaona pengine kama kuna njia ya ziada hutompa. Kwa hiyo anakukatisha tamaa kwamba bado shekhe, lakini bado, lakini unataka ile nikubadilishie, anaona unipe ile ile tu, naona unipe ile ile tu. Kwa mfano kuna mafuta ya mashetani, alafu kuna mashetani, kuna mafuta yanaitwa sihiria ashqiyu massage, alafu kuna mafuta ya pili yanaitwa saktatu dimaghia ya mashetani, lakini haya tumeyaweka kwa ajili ya wale watu waliopooza. Amekuja mama hapa kachukua yale mafuta ya saktatu dimaghia, akasema miguu yake ganzi kwa sababu ana athari hizo, mafuta yakamsaidia uzuri kweli kweli. Akaja mara ya pili ananiambia, shekhe, bado bwana hali yangu hakuna mafuta yalokuwa zaidi ya haya. Nikampa sasa yale ya mashetani. Kajiambia nataka yale ya kwanza yalinisaidia sana yale. Nikamwambia si ungesema, kwa sababu kila ugonjwa una dawa yake. Yale ya mwanzo ndo yenyewe yale mama. Sasa unaona, sasa nimekupa mengine. Maana mimi nikakutilia kesi yako kwa mashetani, kumbe kesi yako wewe ni misuli tu ndo tatizo. Umeona sasa ulichoharibu. Ambia basi nipe yale yale. Nikamwambia lakini si ulisema ubadilishiwe haja sasa. Haya amenisaidia sana. Kwa kweli nilikuwa lakini siku zile uliniambia hayaja kusaidia mama haya. Sasa umeona umenipotosha, umechukua kitu ambacho hakina faida. Sasa lipia tena sasa, unaona? Ambia bora nipate yale. Akatumia. Ni leo ninavyozungumza akaja tena, nikamwambia vipi? Haya yale bwana yananisaidia sana. Nikamwambia haya mengine issue yako mashetani. Kesi ya mashetani huwezi kupeleka kwa kesi ya misuli bwana. Kwa hiyo pia mtu anahisi nikiongea ukweli msaada utakuwa mdogo. Kwa hiyo ame vipi? Sasa mtu mmoja nikamkazia macho, nikamwambia Sheikh, kuna dawa yetu ile ya vidonda vya tumbo ile, mashallah inasaidia kwa 70%. Dawa nzuri sana. Na ninafurahi mimi hata watu ambao wanashughulika na tiba za kizungu au madaktari washai kuniagizia ile hasa. Na nina rafiki yangu daktari mkubwa tu alikuja kusema we uombewe dua hasa, lakini Mungu amekupa maono hayo, uombewe dua. Mimi ninazo dawa kama hizi, lakini kwa kweli nina tatizo langu, hii imenisaidia sana. Alikuja mpaka hapa nikafurahi. Sasa mama mmoja nimempa dawa ile, naambia mama shika dawa. Vipi? Ah, shekhe bado kabisa kabisa. Nikamtolea macho, naambia mama, ulipima kweli una tatizo? Ah baba, kiukweli imenisaidia mwanangu, imenisaidia, lakini nataka unipunguzie na ndugu yangu naye nimpelekee dawa hii. Nikamwambia sasa kumbe wewe ushapona, alafu unaambia haijakusaidia, utakaotumie mwenyewe kwa thamani ndogo.
Sasa si ungesema ukweli tu kwamba nimpe na mwingine? Nikamwambia ukiongea ukweli unanisaidia, ule ukweli unanipa confidence. Nikamwambia Sheikh Omar, shika hii hapa, basi na mimi nakuwa na confidence kwamba kweli hichi kitu unaona sasa kama hii shekhe yule alinipa, alinisisitiza kitu hichi kizuri, sikutilia manani sana, lakini kumbe kizuri kweli namna hii. Umeona sasa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atutilie taufiki, sisi tupo Dar es Salaam, inshallah kheri. Dawa zetu za kina baba ziko 2, 4, 6, ziko dawa 6 hizi, zote hizi zinashirikiana na kila moja ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri. Lakini kitu cha mwisho, mara nyingine kutokana na mwili wako, hii inaweza ikawa nzuri zaidi kwako au ile ikawa nzuri zaidi kwako, kwa sababu kila mtu pia ana mzunguko wake wa mfumo wa damu. Kwa hiyo namba zetu hizi zinazopatikana hewani, tutafute kwa namba hizi. Hizi namba hizi zipo 10, utanipata kwa muda wote. Namba hizi ni dawa ambazo ni mfumo wa chakula, ni dawa ambazo nyingi zimetajwa katika hadithi tele, ni dawa ambazo haziachi madhara yoyote katika mwili wa binadamu. Nani atasema asali ina chemical? Nani atasema haba sauda ina chemical? Nani atasema kwamba aswaumu ina chemical? Ni vitu ambavyo alhamdulillah mubashara ni vyakula kwanza vya sunna. Nani atakayekataa maziwa ya ngamia? Ni vitu vimechanganywa, vitu kama hivyo. Mwenyezi Mungu atupe taufiki, tupigie ulipo, tutakuletea bidhaa hizi. Utakuwa nasi kwa njia moja ama nyingine, umetuwezesha. Nifunge maneno yangu ya mwisho, maki kila saa mwisho mwisho, na ili kameramani msione uvivu, litieni. Tukiharakika hivi kutafuta dunia yetu, hii ni sehemu ya dini. Sasa hivi tulikuwa na mwanachuoni mmoja hapa, alikimbia hapa. Yule ni shekhe yule, ni shekhe yule na ni khatibu maarufu sana katika mimbar za Dar es Salaam. Alikuwa akiniambia shekhe, miongoni mwa mambo yake mengi, ambia bwana weye umetuvisha nguo. Nikamwambia kivipi? Anasema tukimpata shekhe mwenye kujishughulisha alafu alopiga hatua na maendeleo, umetuvisha nguo wengi sana. Hata naye ana maendeleo yake kadha wa kadha. Nikamwambia ala, kumbe unafuatilia. Alikaa hapa alisikiza ile darsa iliyopita, akasema shekhe, miongoni mwa vitu ninavyokupenda unajishughulisha sana, unapambana sana na Mungu anakujalia. Ilikuwa ni ngumu kama una shekhe hasa zamani, ana magari yake, ana nyumba yake nzuri. Ilikuwa hivi tuvisikia upande wa pili. Kwa hiyo pia vikija kwetu huku ni kweli tunavika nguo, ni kweli kabisa, kwa sababu sisi maustadhi wa dini tuna hali ngumu. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, pia naweza nikasema pia ukinunua kwa shekhe pia nayo ni ibada, kwa sababu ndo tayari tushakuwa mihimili. Watu wakituona sisi ndo hutafsiri Uislamu katika njia hii. Kwa sababu mimi ninavyosema hivi, nishatembelewa na wasoko wa Waislamu wengi, mapadri, mapasta, masista, wazungu, wa China, Wahindi, Waarabu, natembelewa. Na wanajua katika Islamic kuna medications, kuna medicine, kuna local medicine ambazo ni nzuri. Kwa hiyo pia vile vile kwa njia, lakini mbali ya hivyo, wangapi kupitia hizi dawa tu kuhitaji mahitajio wameshukuru na wakasilimu. Kwa hiyo pia kupitia mkono wangu umevuta watu na wamesilimu. Lakini pia kupitia nafasi yangu ambayo Mungu ameniwezesha, nimeitwa sehemu za wasoko wa Islam, nimepewa wakati wa kuzungumza kilma, nimeheshimika huko pia. Unajua watu ambao wakiwa na uwezo na hii dini si yao, wewe ukiwa maskini mara nyingine wakuona umebeba majini tu takataka. Lakini wanamuona ni shekhe huyo kaingia na range yake, kaingia na benzi lake. Wewe wenyewe wanasema hapa majini hamna hapa. Sana sana sisi wenyewe ndio tuna mikosi, tushike kichwa na huyu baba. Siku mbili tatu nalingania katika Uislamu kwamba njooni mwe, maanake kuna watu wanaona kufanikiwa ni dunia tu. Basi naambia hata huku kwetu dunia ipo na tunaikanyaga tu, hakuna neno. Kitu gani nyie mmekosa? Kwa mfano, naomba nifunge maneno, mbona simalizi? Lakini lina point. Naye ndugu yangu mmoja au baadhi ya jamaa zangu, lakini wao ni upande wa kushoto. Kiuchumi Mwenyezi Mungu mimi ameninyanyua juu kuliko wao, lakini bado wanavutia ile dini yao. Lakini sisemi kwamba ni mazuri na sipendi kusema, lakini kwa mfano, ila wao walevi sana, walevi ile hasa.
Kiasi ambacho ule ulevi unawaletea athari, magomvi. Sasa mimi nawaambia hii dini inakufaeni nini hasa? Mnapombeka tu, mnagombana tu, ulevi. Salama yenu nyinyi muwe Waislamu. Zamani ilikuwa mtu akiambia kuwa Muislamu anasema utakuwa maskini. Wallahi, mwalimu wangu alionifundisha mimi English course, nilikuwa nikimlingania mwalimu swali khamsu salawati, we Muislamu swali. Aliniambia ticha yule, shekhe, mimi natamani kuswali lakini ukianza kuswali unakuwa maskini. Aliniambia maneno haya. Lakini kweli kipindi hicho ilikuwa inaonekana kana kwamba hivyo. Yeye alikuwa na pikipiki kubwa, tena nilimnunulia mimi, yani alinituma. Sawa, alikuwa yuko juu, ana nyumba yake nzuri. Hivi sasa amekuwa mgonjwa na yale mahesabu yake yamefeli, yuko chini kachoka. Na hivi sasa kwa njia nzuri, miongoni mwa watu wanaowategemea awapige mzinga wamsaidie ni mimi. Na nilimkumbusha nikamwambia, sasa wewe uso swali na mimi ninaye swali, nani yuko bora zaidi? Bali ile kuzidisha kwangu kuswali ndio nimekuwa hapa. Kwa hiyo swali na wewe utanyanyuka babu. Sasa unamudu. Unaona vitu vinavyoenda katika jamii namna hii. Sasa ndugu zangu naambia kheri yenu nyie silimuni. Mkishakuwa Waislamu inshallah kheri, msipate mali, lakini hamtogombana kwa sababu Muislamu pombe kwake haramu, mtakuwa mna maelewano. Sana Abubakar chanzo cha kukataa kunywa pombe, alimkuta mtu kalala chini amelewa, anajikojolea, anajisaidia wazi wazi. Akasema ama hapo haja slimu, kama pombe yenyewe ndio hivi, sigusi maisha. Sasa nyinyi mngekuwa hivi hivi maskini, lakini hamlewi kwa hofu ya Mwenyezi Mungu, mngekuwa wastaarabu, ndoa zenu zingekuwa zina amani, heshima ya mdogo ingeonekana, heshima ya mkubwa. Lakini mnakuwa kama vichaa kwa sababu pombe hamna hududi nayo, hamna mipaka nayo. Lakini mkija huku mnakontroliwa na sheria, kuna miko huku. Kwa hiyo unaona sasa. Kwa hiyo hata nikifika huko anaonekana bwana mkubwa kishafika huyu tena, na Mwenyezi Mungu kashamkunjulia, lakini yuko makini, anafuata dini, si mchezo. Jibu lao wanasema hao wasiokuwa Waislamu, huyu uko kumshika Mungu ndo maana Mungu anamjalia. Sasa na mimi naambia njoeni basi tung'ang'anie huu Uislamu wetu, wote tutajaliwa. Na baadhi wamenielewa, wamesuhubiana na mimi, kile ninachokipata twagawana. Kwa hiyo maisha yao ya mwanzo ya kuvaa pengine kichwa wazi, minisketi, makongwa, misaraba na kwenda kanisani na kushiriki maombezi, umeona maisha yao yalikuwa ya kawaida. Lakini hivi sasa hawakuslimu, lakini wapo kwenye miko ya Kiislamu, stara inapatikana, amani inapatikana. Hii ndio kheri ya Uislamu. Kwa hiyo pia ndugu yetu Muislamu, njoo uunganishe pia biashara zetu za Waislamu, utasaidia sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Usione ubakhili kwamba nikinunua kwa shekhe atapata. Nikipata mimi ndo umepata wewe. Yaani ukiona mimi nimepata ndo umepata wewe. Nitapata nguvu zaidi na mimi kuutetea Uislamu kwa njia moja ama nyingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.